Sharti ya pili, istiwa'u almutanadhiraini fi asbabi alqiyam bilhujja, kulingana sawa wale wawili wanaojadiliana au wanaofanya mnadhara katika kulingana katika zile sababu zinazosimamisha zile hujja. Kwa maana wanasema ahlul ilmi maelezo yake kuwa sawa katika amni. Kimfano wewe tunakwenda katika eneo la mjadala, wewe ndio unakwenda katika eneo la mjadala mtu, yeye ana amani kabisa, wewe huna amani. Sababu za kupelekea mtu kusimamisha hoja na kuwa zimekosekana. Kimfano unakwenda kufanya mnakasha mtu kwenye madrasa yake na wanafunzi wake, wewe uko peke yako. Sababu katika mambo Sheikh Muharram ameandika kwamba kama vipi niende huko nyumbani kwake anapofundisha kwa wanafunzi wake nikamkosoe. Sasa mimi niko peke yangu, kwa sababu yasema mtu mbili, tukae mtu mbili. Mimi niende huko, ile hakuna mlingano sawa. Tafute sehemu ambayo mimi na wewe kila mmoja yupo katika amani, yupo katika salama. So wewe upo kwako, mimi mgeni, mara umebeba bakora. Na watu wengine wamechapwa, piga bakora, fungeni mlango hapa. Hii ni sharti ya pili wanahitaji ahli ilmi. Umeelewa? Kuwe na mazingira sawia ya pande mbili yatakayomwezesha kila mmoja athibitishe hoja. So tumekwenda sehemu tutasimamiwa na polisi, na polisi yenyewe wenu kakaa nyuma yangu hapa. So tumekwenda sehemu watu wamezunguka na magongo. Mazingira, hili ni jambo la pili wanataja wanaochuoni, na hii ni kitu muhimu sana. Na nyie mliofuatilia mijadala mmeona mtu anaandaliwa mazingira ambayo akileta mchezo achapwa. Kwa tutakuchapa, usije kukosa, utachapwa sasa hivi hapo. Hayo si mazingira mazuri ya mjadala. Ndio maana mijadala mizuri yote ukiisoma katika tarehe ilifanyika mbele ya watawala.